Yo, Friday Night Live, East Africa TV, East Africa Radio. Tupo live kupitia YouTube ya East Africa TV.
Wayo.
Mimi naitwa Dula Planet, Sepenga Sepewi sio yupo hapa, Party Master DJ Sama, na tupo na jina tu tayari, wenyewe wanasema tupo na jina hapa.
Yeah. Ndipo huyu hapa.
Eh bana, tish kadondoka. Sugar Daddy. Eh bana.
Oh yeah.
Sugar Daddy nipo ndani ya Mbanyu.
Eh, hatari sana.
Hatari sana, hatari sana.
Noma noma noma. Piano sound linapepea hilo.
Piano sound hatari. Ah, kiboko kabisa.
Wataalamu wa mambo wanasema unaingiza vitu vidogo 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 sana, alitaki mambo mengi lile asili yake.
Eh.
Umefanya miziki ya aina mingi sana, ndo sifa yako G.
Yeah man.
Piga dancehall, piga R&B, piga hip hop, piga nini.
Piga ma hip hop kabisa kabaya ile.
Nipe experience yako kwenye muziki wa amapiano kifundi sasa, kwenye utendaji wake, ufanyaji kazi wake.
Piano okay. Piano ni sound ambayo South Africa wametoka nayo mbali mpaka hapa tunapokuja kuiona sasa hivi. Kwa hiyo most of the time watu wakiisikia wanaona kama vile ni mziki ambao yani kuna some people wanapenda ku crash, wanataka ku crash.
Kama unaokataa hivi.
Mimi mwenyewe nilikuwa kama na sio kwamba na ukataa, lakini nilikuwa naona kama yani sound yetu, mziki wetu, trend yetu yote ina kama ina shift.
Yeah man.
Lakini hapa nyuma kidogo kuna sound ya Bongo Flava karudi, mambo kakaa sawa, kakaa level. Ukasema okay, kitu chetu kipo na hiki kingine pia kinaweza kikawepo. Na kujaribu kuangalia pia sound yetu inafaa vizuri. Piano kusema kweli ndio sound ambayo ipo duniani sasa hivi. Ukisikiza album ya Davido, album ina almost 80% ni ya mapiano. Ukisikiliza album iliyotoka labda ya nani, let's say Wizkid, utakuta pia kuna mapiano. So there's no way unaweza ukasema hii sio sound ambayo ina take over sasa hivi duniani.
Wengi wanasema ni mziki rahisi, ni kweli?
Sio mziki rahisi. Ingekuwa rahisi, ingekuwa kila piano ikitoka ina hit.
Kweli?
Umeelewa? Sio mziki rahisi, na kama nilivyokuambia ni kwamba huu mziki umetoka mbali, yani mpaka ume evolve, ume evolve, ume evolve mpaka ulipofika hapa. Unaweza ukajua kutokea ule mziki unafanywa na kina Somali kile kipindi kile, hakunaga ile kwaito.
Kwaito ile.
Kunaga quite zile.
Ime transform, ime transform, ime transform mpaka imekuja kutokea hapa. Kwa hiyo safari hiyo.
Noma sana, noma sana.
Umeelewa? Na hapo hapo bado utapata kuna ziko nyingine za tofauti tofauti humo humo, kuna zingine za taratibu, kuna nyingine kama hizo za kuamsha amsha.
No.
Kwa hiyo yani wameufanyia kazi kitu chao na mpaka sasa hivi
Sure.
Ai bwana Abdallah Joe anakuambia shout out to our piano boy.
inafanya vizuri.
Ama pia.
Kabua shout out pia na Joe.
Joe alikuwa kama anatuchungulia hivi.
Eh, kapewa bwana shout out.
Noma sana.
I'm a piano boy.
Sasa unajua watu wa hip hop tena nyie, mnajua watu wa hip hop nyie.
Ah, si ndo zetu, unajua
Lazima wakuguse kidogo.
Lazima kama
zile.
Kwani wa South ushindi wao uko wapi G?
sasa hivi ndio kama hivyo nilivyokuambia.
Yani kama mapiano naona imetembea, yani
Kwa sababu ni kitu chao. Umeelewa? Kama vile ilivyokuwa kwenye Afrobeat. Afrobeat wa Nigeria waliivaa.
Yeah.
Afrobeat of course ni sound ya Kiafrika, lakini wa Nigeria wakajaribu wakachukua kidogo Kikongo, wakachukua Kijamaika, wakajipata na wao wakaipata ile Afrobeat wakaivaa.
Si ndio? Wanajimilikisha, wanalazimisha.
Umeelewa? Walivyoivaa wao imekuwa easy.
Yeah man.
Kwa hiyo hivyo hivyo hata Bongo Flava siku alhamdulillah Mungu anaweza kaisaidia.
Tupo tunaendelea kusubiri bana, bana.
Eh?
Bongo liteke hivi.
Au vipi bana?
Afrika.
Kiingiza kwa Niger pale, Wizkid ana dude lake moja hivi.
Eh. Eh bwana, unakutana Ayra Starr naye ana kama bongo flavor lake hivi.
Possible. Possible. Mimi nitakwambia moja kwa moja bila kupepesa.
Moja.
Of course mziki ni feeling, lakini kinachotunyima kusogea mbali zaidi I think ni lugha.
Eh. Ah, lugha.
Lugha.
Ni lugha, yes.
Hivi mbona kama kuna yule jamaa nani yule ana rap hivi kilugha chao nani huyu mwana huyu? Ah! Yuko hapa kuna Final, kuna nani mwingine?
Final. Final.
Sarkodie pia
Sarkodie anapiga ungenge wewe, album ya Sarkodie
kuna wanapiga piga lugha zao za West hivi. Hawatumii Kiingereza.
wanaingiza hata wa Nigeria wenyewe wanaingiza Kiingereza kidogo, utakuta chorus na Kiingereza huku kidogo atavuruga vuruga, utakuta kwenye chorus, yani kuna somehow utakuta kuna Kiingereza ndani, lakini hiyo pia inakuwa inafaa vizuri zaidi kwa sababu sound tayari imesha take over.
Yeah man.
Unaelewa ile miziki ya mwanzo kabisa ya Nigeria ilianza kufanya vizuri, yes you are my African queen.
Yeah man.
Ile jamaa alikuja ku take over, alitumia lugha ya Kiingereza, alipiga yai.
Yeah.
Umeelewa? Ndio ilichoifanya ile sound wale ndo mwanzo mwanzo kabisa wameanza kufanya vizuri. Kina P Square ukisikia nyimbo zao hawajaimba sana kilugha chao, wametumia Kiingereza.
Lugha ina nafasi yake.
Lugha yani bila kupepesa.
Yeah man.
Yani bila kupepesa yeye.
Eti bila kupepesa, eh?
Kwa sababu
Yaani kwamba hamna namna mdogo wangu.
Kabisa.
ukisikiliza, let's say ukisikia I'm Single ya Harmonize, trust me, yani ule ni wimbo ambao unaweza kuona lazima utafika mbali.
Kabisa.
Upo njiani ule wimbo. Bado upo njiani.
Na una kweli.
Ukisikiza Mapopo, Mapopo ina Kiingereza kidogo pale.
Yeah man.
Ina Kiingereza afu ina
Kwa yale mambo ya music is nini universal
universal language it
Universal language ile.
language nini au
is. No, it is. But then ina strategy zake kuweza kufanya vizuri.
si ndio?
Ukisikia daddy me yani pale
Me I want.
Ah, umenasa, umenasa mdogo wangu, umenasa.
Bwana, jana hiyo niko zangu Masaki. Niko Masaki.
Bado limeenda bana mshikaji wangu.
Imepigwa kidogo Masaki. Niko na wachumba ujue, niko na wachumba mezani hapo.
watu wa hip hop wao.
Inapigwa tu dadi.
Ndio.
Bwana wana style wana bwana hatari sana.
Noma sana.
Mkwaju umeenda, mkwaju umeenda.
Ah, okay, tuzungumzie promotions. Miaka 5 nyuma, namna ambavyo muziki ulikuwa watu wana promote, unasikia dude tu limetoka, promotion kubwa labda itakuwa unabebeshea chupa juu yake ili audio ipepee.
Yeah man.
Sasa hivi pana video dancing, sijui pana hizo lyrics videos, kuna
Kuna mambo ya challenge za TikTok
Yes.
challenges na nini na
kwa nini huko?
Yes.
TikTok na nini. Ukiitazama hiyo yote G kitaalam inakwambia nini wewe kwenye game yetu?
Hiyo ni promotion material, yani hizo ni promotion material, na kwa sababu kila kitu duniani kinaenda na time yake. Tukawa tunatumia visimu vidogo, tukaja tukatumia kubwa, sasa hivi tunatumia paka masimu makubwa hivi, matablet manini.
Ndio.
Balaa.
Kwa hiyo lazima ukubali kwenda na hiyo speed ya kwenye mitandao. Otherwise utajidanganya kama utaenda na hiyo pace. Yaani lazima utabaki nyuma tu. Kwa hiyo haya material yote ya promotion unahitaji TikTok, unahitaji Instagram, unahitaji lyrics video, unahitaji challenge,
Ah, noma sana. Noma sana. Kwa hiyo maana hiyo inasema pia unahitaji team pia hiyo kubwa zaidi.
unahitaji team obvious.
Yes. Noma sana.
Umeona Davido juzi ametoa album yake nzima, lakini wimbo ambao aliutolea na challenge, akusema kama ule wimbo ndio utakuwa official release.
Yeah man.
Lakini I think timu yake iliona kwamba ni wimbo ambao labda unapata streamings nyingi, ikabidi watengenezee challenge. Kutengenezea challenge wimbo ambao aliutoa yeye na Asake official release haujafanya vizuri kama wimbo ambao ulitengenezewa challenge.
Official. Yeah man.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hivyo vitu lazima viwepo ili muziki uweze kufanya vizuri.
Yeah.
Ujue hiyo unanikumbusha nini ujue? Ujue mambo ya kitu kwenda kwenda haya. Yaani kama hiyo kwa mfano nyimbo ya Davido na Asake hiyo. Ile watu wamejiandaa nini, wameinvest kinoma noma, inakuja kwenda challenge. Hiyo kwa mfano umeona juzi video ya darasa ile. Inaitwa nini hapa? Askana kashuti na simu.
Si ndio?
Watu 1 million, 1 million na simu. Ila mambo nayo yanahitaji bahati haya basi tu.
Sasa hivi vichupa vinafumuka na simu tu fresh, simu zina
Simu.
Kinyamwezi si mkubwa hizi mahela mengi unanunua au sema
quality, ideas tu. Ideas tu.
Yeah man.
idea basi unafanya. Nimeona last week ulikuwa una perform kwenye harusi.
Yeah man.
Sijui ni nini kinakuwa kinatokea, lakini watu wakimwona artist ana perform kwenye harusi wanaitafsiri tofauti kidogo. Juzi nimeona mjadala wa watu fulani walikuwa wanazungumza, Rayvanny alikuwa ana perform kwenye, anaenda kwenye harusi, yes,
Harusi pia.
Bukoba.
Bukoba. Akasema bana, nime cancel show yangu ya Dubai bana ili niende kwenye harusi, kuonyesha umuhimu wa hilo tukio.
Ya kiwanja
Unahisi kwa nini bado inachukuliwa hiyo picha kwamba mtu akiperform kwenye harusi? Natamani waelewe kwamba ni biashara, watu wapo kwenye business, wanafanya biashara zao. Umepata hiyo picha?
Alafu napenda jinsi ambavyo inavyokuwa kwa sababu kwanza inaonekana kabisa kwamba tunachokifanya watu wana pay attention na wanakipa thamani. Kwa sababu zamani trust me ilikuwa labda mshikaji wangu wa kawaida ambaye labda sio msanii akiwa anaoa anza toka kualika nini ukaenda. Lakini sasa hivi mimi mshikaji wangu akitaka kunialika kwenye harusi, yani yule mshikaji wangu labda awe karibu sana, lakini mshikaji wangu fulani hivi tunajuana, nimemtolea mchango, atanuza bana, nataka kuja kwenye harusi yangu, tufanyaje pale? Lazima atanuza utafanya kitu fulani hivi,
Maokoto.
Yeah.
umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha kwamba wewe utakuwepo pale, lakini ukiwepo jambo linaweza likafana zaidi. Kwa sababu jambo nataka lifane zaidi, tuongee.
Kabisa.
Ewa. Maokoto.
Umeelewa? Tunafanyaje? Nataka uje, lakini nataka hata kama utanichajisha kiasi kikubwa ama vipi, inategemea jinsi ambavyo mtakavyoongea. Kwa hiyo it's a good thing. Yaani inaonekana kabisa kwamba game inakuwa,
Ya. Uthamani wa wasanii.
biashara inakuwa, thamani unaonekana.
Naam, kabisa kabisa kabisa.
Kama kuna mtu mwingine anaongea otherwise, I think
Mambo kuchukulia chukulia poa wakati viasi vinatoka katika vile vikao vya jioni vya saa
hayuko sahihi. Hayuko.
Si ndio?
10 vya kamati, jina lako linawekwa na mamilioni yanasoma.
Si ndio? Si ndio? Maokoto.
Imba tu sehemu yote, yani hata hiyo kwenye birthday kwenye nini, imba tu.
Maokoto.
Sijaona kama kuna tatizo hapo.
Kabisa kabisa kabisa.
Challenge inaendelea pale Instagram. Kama una bebe kali basi imba nayo tuione. Basi ndio utaratibu huo bwana.
Ndio.
Mbona mficha ficha vipi? Weka tumuone.
Jumatatu.
Naam.
Monday.
Na challenge. Na challenge. Jumatatu na challenge inapanda.
Muhimu. Mapema sana, Mapema sana, mapema sana.
Bana humu Jux tunamsikia humo, DJ Tariko, G NAKO, watu waendelea na mabala yao.
Yeah man.
Una ukaribu sana na mwanao Jux, Juma Jux.
Afu hapo kabla ya jibu la swali, unajua huyu ni Jux wa hip hop.
Eh? Anam?
Ni Jux wa kwenye hip hop.
Unamaanisha nini?
Yaani mambo ya mionekano au bwana.
Ah, uwekaji, upoaji.
Ile kupoa nini zile.
Okay.
Mambo ya mabrand ya nguo, unaona sana brand yake ya nguo pia.
Tunalisemaje hilo jina?
Mambo ya bebe kali nini?
Ah.
Hayuko mbali na ukweli.
Huyu ni Jux wa hip hop.
Hayuko mbali na ukweli.
Eh?
Naam.
Kwa sababu kweli mimi napenda kuvaa, napenda kuonekana vizuri, napenda kuwa presentable.
Ndio.
Kwa hiyo hayuko mbali sana na ukweli.
Oh yeah. Pamekuwa na discussion pia ya tuzo za muziki Tanzania.
Yeah. Tulikuwa tunaongea hata nje hapo.
Mambo ni mengi, vitu ni vingi.
Ah, mambo ni mbalimbali kwa kweli.
Lakini ndio nasema katika ukuaji ndio tunaelekea kule katika nchi ya ahadi na nini.
Mm.
Tuzo ya mwanamuziki bora wa hip hop imesemwa na mwanao Billnass yuko pale kidedea anaishikilia.
Mm.
Mdau mmoja alisema kwamba wasanii wengi wa hip hop ni kama yani wana release kiminyato sana kazi zao, sasa zinapata ugumu kwa sababu piano anachapwa manini mano.
Mm.
Kwa hiyo yule ambaye yuko active sana ana nafasi nzuri ya kuweza kushinda.
Kwa nini unasema tuzo ya Billnass?
Nimeitaja kwa sababu ni sehemu ya hip hop. Tulikuwa tunazungumza mziki wa hip hop, nikakupa maoni ya wadau namna ambavyo wanazungumza ukilinganisha na list ya watu ambao walikuwa wako pale.
Mm. I think okay, yeah, I think kwa ukicompare na kazi ambazo zilizotoka mwaka jana anastahili.
Okay.
Yeah, anastahili kuwa pale na wimbo wake ulikuwa bora zaidi. Na okay, naweza kusema unavyomtazama msanii ambaye amefanya vizuri, lazima unatazama kazi zake ambazo zimefanya vizuri.
Yeah.
Sio kwa sababu yeye ni mtu wa hip hop uende tu kampe tuzo kwa sababu ni mtu wa hip hop.
Au mambo ya historia.
Au vipi? Hatupo huko. Lazima uangalie mtu anafanya vizuri ndo unampa tuzo. Na of course amefanya vizuri mwaka jana na wimbo wake umefanya vizuri mpaka sasa hivi unafanya vizuri.
Yeah man.
Sidhani kama kuna sababu ya kuweka discussion nyingi kwa sababu ya Billnass kushinda tuzo.
Si ndio?
Amepiga michano mle.
Si ndio? Maisha hiyo.
Ah.
Haya bana, Sugar Daddy Challenge inaendelea. Nimeona wahudumu wa afya nao pia wameshiriki.
Yeah man, yeah man. Eh bana, hatari. Inanishangaza hii. Mimi sijawahi kupata wimbo ambao nimekuwa tagged nilivyotoa kama huu wimbo.
Eh?
Unanistaajabisha, yani speed yake mpaka sasa hivi ina TikTok challenge I think kama 35,000.
Oh.
Na una kama labda wiki moja na siku kadhaa hivi. Kwa hiyo du, sio mchezo.
Noma sana.
Noma, noma sana, noma sana. Watu wamekubali.
Yes. Ba leo tulikuwa tuzungumze na Femi One hapa.
Yeah.
Sema mambo yameenda ndivyo sivyo, lakini next time kama vipi?
Naam.
Yeah, I think Femi One tutampata next time na bila shaka tukimpata mtanipa ruhusa ya kurudi.
Ndio.
Ah, hata nitakupigia utakapokuwa
Au na mimi mtaniweka hewani.
Na wewe nitakupigia tu kama ambavyo tukimpigia.
Umefanya naye kazi Femi One to come. Sijui namna ambavyo sasa hivi soko letu, yani mziki wetu wa Bongo Flava pale Nairobi, Mombasa, wapi, najua yani tunakalisha.
Sana.
Wanajua hilo. Hata wewe ukienda Mombasa ndo kabisa, yani Mombasa ndo Bongo Flava imetawala.
Tunafanya vizuri. Mombasa tunafanya vizuri zaidi, yeah.
Unamsikia alikuwa anazungumza nini kuhusu muziki wao ama muziki wetu? Ana picha gani, anasema nini? Umekaa naye, umefanya naye kazi?
Wanakubali sana mziki wetu kwa sababu wanapenda ku lugha kwanza, lugha yetu sisi tunayotumia. Kwa hiyo tunavyofanya, tunavyoandika wanapenda. Wanapenda pia kupenetrate kuja kwenye market ya Tanzania. Lakini kitu kizuri ni kwamba Watanzania wanafanya vizuri pale na wanapendwa pale. Yeah. Bongo Flava naweza kusema inapendwa zaidi.
Noma sana.
Yaani kuliko labda let's say amapiano na nini. Bongo Flava inapendwa zaidi.
Ushindi huo.
Bongo Flava inapendwa sana.
Oh yeah.
Bana, liko wapi? Sugar Daddy liko wapi bwana?